Wanasayansi wanakwambia ni rahisi endapo utafata maelekezo, lakini pia utazingatia, na unaambiwa siku zote tiba ni asili. Basi nikufahamishe, kuna wengi pengine wanatamani, lakini pia wanavutiwa sana kuwa na muonekano wa kuwa na dimples, lakini njia ni rahisi na njia ni pekee sana. Basi nisikilize kwa umakini, yani siri za kuweza kupata dimples. Kwanza nikufahamishe kuna aina tatu za dimples. Kuna yule ambaye anazaliwa nayo, lakini pia kuna dimples ya kufanya surgery, lakini pia kuna dimples ya kuweza kutumia matunda kwa wingi, na aina hayo matunda ni watermelon, yani matikiti maji. Sasa unaweza ukachagua kwamba unahisi kabisa kwamba je, umezaliwa nayo, na kama hauna basi je, unahisi kabisa kwamba unaweza uka afford kuweza kwenda katika sehemu za zile nchi ambazo zinaweza kufanya plastic surgery ya kuweza kutengeneza dimples, na kama huwezi basi unaambiwa na sayansi imeweza kutengeneza njia rahisi, japokuwa unaambiwa dimples ya kuweza kutumia matunda ya aina ya matikiti haitokuwa sawa, yani haitofanana, yani itakuwa ni dimples ya kawaida kuweza kutengeneza kibonyeo katika maeneo ya mashavu yako. Basi unaambiwa ni kutumia mara tatu kwa siku, yani matikiti maji kwa wingi sana, ndani ya almost ndani ya mwaka mzima mpaka mwaka mmoja na nusu, yani mfululizo. Ni swala zima la kuweza kuandaa kifedha, lakini pia kisaikolojia, kama una nia kweli ya kutengeneza kibonyeo katika maeneo ya mashavu, yani dimples kiuhalisia. E bwana, hii ni Hatoboy Media for Life.